Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Kipindi hewani ni ukweli, tuweze kufahamu ishara na dalili ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kumtambua mwanamke ambaye pengine uko naye katika mahusiano ama mwanamke ambaye upo naye kimsingi ni mtu ambaye anajiuza ama tunasema anafanya zile shughuli za usiku, kwa lugha nyepesi wanawatambua kama malaya. Ni rahisi sana kuweza kumtambua mwanamke wa hivi kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo utaweza kuyaona kwake, lakini pia viko vitu tofauti ambavyo utaviona kama mabadiliko pindi ambapo utakuwa labda unaishi naye ama upo naye katika mahusiano. Hivyo ya kupaswa uweze kunisikiza makini ili niweze kukupa ishara na dalili ambazo zitakuonyesha kwamba hapa upo sehemu ambayo sio sahihi. Kwanza kabisa, ili aweze kukupa tendo zuri, yani inamaanisha aweze kufanya mapenzi na wewe vizuri zaidi, utangulize kitu, umpe kitu ambacho kinahusiana na pesa, au kama sio pesa umpe kitu ambacho kitamfanya yeye atakuwa na furaha. Hapo ataweza kujituma vizuri kitandani. Kama usipotanguliza kitu cha kuweza kumpatia, ni kwamba ataonyesha ushirikiano hafifu sana mkiwa naye kitandani. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa akifanya vizuri na akijitolea kwa jitihada zote pindi ambapo unamfanyia jambo ambalo likamfurahisha zaidi, ama akawa analihitaji kwa siku hiyo alafu likawa limemfurahisha, hapo ataweza kujitoa vizuri kitandani, atakuonyesha kwamba anashirikiana na wewe vizuri. Lakini usipompa chochote alafu ukawa unamhitaji kimapenzi, swala hili kwake linakuwa ni kama zito ama ni gumu fulani hivi, kunakuwa na utata hapo, na anakuwa sio mwepesi kama jinsi ambavyo pengine utamtangulizia fedha ama kumpatia kitu. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba ni mtu ambaye ana maisha ya kimaskini sana, ama tunasema maisha yake yako chini sana, lakini ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko hata uwezo wake ambao anao. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba anapata pesa kutoka kwa wanaume tofauti, na pesa hizo anapata ni nyingi sana, inaweza ikawa ni kwa siku ama kwa masaa kadhaa. Kwa hiyo hizi pesa anapopata anawekeza zaidi katika mambo ambayo kimsingi atakuwa yanaendana na mazingira yake ya ufanyaji wa biashara hizo za kujiuza ama kushiriki ngono na wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuta ni mtu wa safari kila kukicha, lakini pia licha ya safari kila kukicha ni mtu ambaye anaweza akanunua kitu chochote kile cha gharama. Inaweza ikawa ni simu, inaweza ikawa ni nguo za gharama, inaweza ikawa ni viatu. Vyote hivi akawa navyo, lakini kiuhalisia hali yake ukiangalia uhalisia ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo unakuta anafanya mambo mengi kwa muda mchache sana, lakini ukiangalia chanzo cha pesa ambacho anapata hizo pesa, ukiangalia kikawaida kwenye mazingira halisia, hafanyi cha biashara nyingine wala hafanyi cha kazi nyingine aina yoyote, lakini anaishi maisha fulani classic standard. Ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote, akaenda out na wenzake, akanywa vizuri, akala vizuri, akala chakula cha gharama na vitu kama hivyo. Utambue tu ya kwamba hapo kuna kiashiria kikubwa sana huyu mwanamke pengine anajiuza ama anashiriki ngono na wanaume wengine kwa kuweza kupata fedha ama kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba pindi ambapo pengine utakuwa unatembea naye ama upo naye, macho yake kwa asilimia kubwa yanakuwa kwa wanaume wengine. Yaani anakuwa akipepesa macho kwa wanaume zaidi, anakuwa ni mtu wa kuangalia wanaume zaidi. Na kwa mwanaume ni hivyo hivyo, anakuwa ni mtu wa kuangalia zaidi wanawake. Kwa hiyo kwa mwanamke unakuta macho yake muda mwingi anakuwa akiangalia wanaume tofauti tofauti, kwa sababu pale anachoangalia ni nini? Anaangalia kwamba kwa muonekano wa huyu, je, atakuwa na pesa? Na endapo kama utakuwa na muonekano mbaya mbaya ama hafifu, basi ni kitu ambacho hakitomshawishi sana yeye kuweza kuwa na wewe, kwa sababu yeye anaangalia muonekano akiamini ya kwamba huyo mtu akiwa na muonekano mzuri basi atakuwa na pesa, atakuwa yuko vizuri sana. Hivyo kwake yeye itakuwa ni rahisi kuweza kutengeneza pesa kupitia huyo mtu. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba katika simu yake alionayo anakuwa na namba za wanaume wengi tofauti tofauti. Ni ngumu sana na ni kitu ambacho sio rahisi sana kwa mwanamke ambaye kimsingi anajitambua, ambaye kimsingi anaheshimu mahusiano yake ama anaheshimu kiujumla maisha yake, kuwa na namba za wanaume wengi tofauti tofauti. Yaani ni ngumu ukaweza kukuta mwanamke wa namna hii ambaye anajiheshimu akawa amesambaza namba zake kwa wanaume tofauti, ama namba zake ukazikuta ziko popote pale, ama ukamkuta yeye mwenyewe ana namba nyingi sana za wanaume. Ukishaona dalili hii ama ishara hii ya mwanamke kuweza kuwa na namba nyingi sana kwenye simu yake, huenda hawa ni wateja ambao anawasilianaga nao mara kwa mara, ama licha hivyo anawapa hizo namba ili pindi ambapo Pengine watamuhitaji kwa nia na lengo la kuweza kuwa naye, basi aweze kutengeneza pesa kiurahisi, ama kwa wakati fulani akiwa na shida fulani, basi aweze kuwachuna hawa wanaume ama aweze kupata pesa kutoka kwao. Kwa hiyo utakuta ana namba nyingi sana za wanaume, pengine zikawa zimezidi hata kuliko za wanawake, lakini licha ya hivyo anakuwa akichati nao sana asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna muda unakuta yuko busy sana na simu yake iko busy muda wote, ni message zinaingia na kutoka, pengine ni kupigiwa simu, kuulizwa ama kuambiwa sijui nakupenda na vitu kama hivyo. Unakuta ni mazingira namna hiyo ni mengi sana. Utambue tu ya kwamba huyu mwanamke hajatulia, ni kicheche ama anafanya shughuli hii ya kujiuza. Lakini pia anamiliki simu zaidi ya moja, ama kama sio simu zaidi ya moja basi ana namba za simu zaidi ya moja. Kuna namba ya simu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya hizo shughuli zake. Hii utakuta hata kama ni wewe hauna ama hakutafuti nayo mara kwa mara. Kwa hiyo hii anakuwa akiongea zaidi na wateja wake, kwa sababu anaogopa kuweza kuchanganya wewe na listi ya wateja wake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukapiga simu akajua ni mteja labda kwa sababu alisahau kusave namba, kwa sababu imeingia kwenye namba fulani, ukakuta amekupokea ndivyo sivyo. Kwa hiyo atakuwa na namba tofauti ambayo inahusika zaidi na mazingira hayo ya wateja wake kwa ajili ya biashara hiyo. Lakini pia kama ana simu zaidi ya moja, tambua kwamba pengine anakutana na watu tofauti, wengine wanampatia vitu kama vile simu, wengine wanampatia fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta labda ana simu nyingine ambayo labda na yenyewe inaweza ikawa inafanya kazi kwa ajili ya biashara yake, kupokea simu za kazi yake ambayo anaifanya, kwa sababu hawezi akaweka laini moja ambayo itatumika pande zote kwa watu wake ambao wanakuwa labda ni wa familia, lakini pia na mahusiano ya kweli, akawachanganya kwa pamoja. Kwa hiyo anakwepesha kinamna fulani, anakuwa labda na simu nyingine ili atakapokuwa labda mazingira yale ya familia ama mazingira yale ya mahusiano, basi hii simu nyingine anaizima kwa muda. Au kama sivyo, basi kama ana laini mbili, basi utakuta laini moja kuna muda haipatikani, alafu kuna laini moja kuna muda inapatikana. Ile ambayo haipatikani ni kwamba anazuia zile simu za wateja wake kuweza kupiga piga ovyo, lakini hii ambayo inapatikana ni kwa ajili ya kuweza kudanganyishia wewe ya kwamba kuna usalama hapo, kwa sababu akiweka labda laini moja itumike kote kote, ni kwamba kutakuwa na mwingiliano sana wa simu, lakini pia na message kibao. Kwa hiyo ni kitu ambacho atajitahidi sana kuweza kuzuia wewe usiweze kuona, pengine kwa kuweka sana password kwenye simu yake. Kama atakuwa labda ana simu moja lakini ina laini hizo mbili, moja ya kazi hiyo lakini nyingine labda ya kitu fulani. Kwa hiyo utakuta ana password nyingi sana, muda mwingine anakuwa ni overprotective, yani anailinda sana simu yake kuliko, na yuko tayari avunje hata mahusiano na wewe, lakini sio kwenye masuala ya simu ama umuingilie kwenye simu. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ni kwamba ni mwepesi wa kutamka lugha ambazo kimsingi zinakuwa ni nzito kwa wewe mwingine kuweza kutamka. Mfano kuongea neno kama mapenzi, hii inaweza ikawa nyepesi, lakini unakuta kuna mazingira labda akaongea hivyo kwa boyfriend wake, labda naomba seksi, au akawa anavitaja vile viungo kama jinsi ambavyo vilivyo kwa lugha tofauti tofauti, yani akawa anaweza kuongea maneno mazito kwa wepesi zaidi. Ni kwamba pindi ambapo huyu mtu anakuwa ameshafanya hizi shughuli kwa muda mrefu, ni kwamba kuna baadhi ya mazingira ambayo anakuwa ameshayazoea, kwa sababu ni kitu ambacho anakutana nacho mara kwa mara. Kwa hiyo kule kuna lugha ambazo huwa anakuwa akizizoea. Hata kama itatokea mmegombana au mnapigana ama kuna utofauti kati yenu, utakuta maneno ambayo anayatamka ni mazito, ama tunasema ni maneno ambayo yanaashiria huyu mtu kuna kitu ambacho kiko nyuma ambacho anakifanya sio, ama anashiriki kwenye mazingira fulani ya kihuni. Kwa hiyo utakuta maneno mengi ni mazito ambayo anayatoa kinywani mwake. Anaweza akawa labda pengine anapambana na mwanamke mwenzie, akawa anasema wewe ni malaya nini nini, hata kwa mwanaume hivyo hivyo akawa anasema wewe ni malaya nini. Yani kimsingi haya maneno yanakuwa ni mepesi kwake, na matusi mengine mengine ya nguoni yanakuwa ni mepesi kwa upande wake. Utambue tu ya kwamba hapo pengine unamdeti mtu ambaye kimsingi ana mambo mazito ambayo anayafanya, ama ana siri kubwa ambayo ipo nyuma ya pazia. Lakini pia anakuwa na ruti nyingi sana, ama tunasema anakuwa busy sana katika mazingira ya namna fulani. Pengine kuanzia juma limeanza labda Jumatatu mpaka Jumapili, ni mtu ambaye labda anakuwa very busy, yani anakuwa na ubize mwingi kiasi cha kwamba hana muda hata wa kusema anaweza akaonana na wewe ama akashirikiana na wewe kwa chochote. Kwa hiyo unakuta muda mwingi labda anakuwa busy sana na anakuwa anapata muda mara moja moja sana. Sasa hapo inatakiwa uweze kujiuliza, yes, ni binadamu, je, hakumisi? Na kama anakumisi shida zake anamalizia wapi? Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo. Kwa hiyo kama anafanya hizo shughuli, ni kwamba hata kazi yake ambayo atakuwa anaifanya ama kazi ambayo atakuwa ameichagua kwa asilimia kubwa zinakuwa ni zile kazi za usiku, kwa sababu asilimia kubwa ya kazi za usiku zinatengeneza mazingira mepesi ama zinarahisisha sana mazingira mepesi kwa yeye kuweza kukutana na wateja wake, kwa sababu wateja Ambao wanahitaji kununua watu mara nyingi huwa inakuwa ni majira hayo ya usiku usiku. Na akishafanya hivyo na akitoka huko, mwisho wa siku ni kwamba utakuta kama akija kwako atakuwa na harufu nyingine ya kitofauti sana, ama atakuwa na marashi fulani. Kuna aina fulani ya marashi unaweza ukaisikia kutoka kwake, anaweza akawa ni marashi ya gharama sana. Tambua tu ya kwamba hapo alikutana na mtu ambaye pengine ni sonko, akaweza kufanya naye hicho kitu, alafu mwisho wa siku akawa amepata yale marashi mwilini mwake ama yakawa yamembakia. Lakini licha hivyo, haya marashi basi kama atakuwa labda ni sehemu ya kazini ama labda ni sehemu fulani ambayo kila mara kila wakati anaweza akayapata na sio mara moja moja, basi ni kwamba inatakiwa awe ananukia hayo marashi kila siku. Lakini unakuta amenukia mbili tatu, mwisho wa siku unakuta hiyo kitu imekata. Tambua kwamba hapo kuna tatizo, pengine anakutana na wateja tofauti tofauti ambao wengine wanakuwa na perfume za gharama na vitu kama hivyo. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba anakuwa ni mtu sio wa kusikiliza unachomwambia, yani tunasema hawezi akakaa na wewe labda mkaweza kuongea kama inavyokuwa kwa wapenzi wa kawaida, kwa sababu huyu ameshazoea maisha yale ya nipe nikupe, yani ni haraka haraka kuwahi muda, ama tunasema anakuwa akienda na spidi ya muda ili aweze kupata wateja wengi. Kwa hiyo hakunaga maneno mengi kule. Kule ni pesa hii hapa, wanaenda labda kitandani, wanafanya yao, akishamaliza anatoka naenda tena kwa mteja mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuja kukuta kwenye mahusiano yenu ambayo labda mpo ni mtu ambaye hana stori nyingi. Muda mwingine akiona wewe ni mtu labda mwongeaji sana, anakuwa ni bored, ama anaweza asikujibu kile kitu ambacho unaongea, ama anaweza akaamua akatoka nje kwa sababu anakuwa anaona kama vile unamchanganya. Yani anakuwa sio mtu wa kuweza kusikiliza kile kitu ambacho unaongea ama unachomwambia. Kimsingi anakuwa anaangalia upande wake zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho ameshakizoea na ndo shughuli yake ambayo anaifanya. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba akili yake inawaza pesa, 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 pesa na kumiliki vitu, ama tunasema utajiri. Yani akili yake imetawaliwa sana na mazingira kama hayo. Yani yuko na wewe kwenye mahusiano, lakini pesa ni kitu ambacho kimemtawala kwenye akili yake. Yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya pesa. Na ukishaona mwanamke ana akili ya pesa sana kuliko mapenzi ya dhati ama kuliko yale mapenzi, tambua kwamba hapo kunakuwa na dosari kwa asilimia kubwa, kwa sababu atakuwa tayari kuweza kumfunulia mtu yeyote kitu ambacho inatakiwa kiwe ni cha kwako wewe mwenyewe. Atakuwa tayari kuweza kumfunulia yeyote yule ambaye anakuja na pesa, kwa sababu akili yake imetawaliwa na pesa. Anaamini pesa ndo maisha, anaamini pesa ndo kila kitu, lakini pia anaamini katika hali ya kuweza kumiliki vitu. Kwa hiyo anakuwa anaangalia pesa na vitu ambavyo anavipata. Inaweza ikawa vitu hivyo ni kama simu, inaweza ikawa ni vitu kama nguo, inaweza ikawa ni vitu kama vile kupata sehemu ya kukaa, kitanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa anatawaliwa na akili ya pesa na vitu. Kwa hiyo utamwangalia vizuri mtu ambaye uko naye, je, ni vitu gani ambavyo kwenye akili yake vimetawala. Lakini pia sio mtu ambaye anaweza akameki plani na wewe, ama tunasema mnaweza labda mkakaa mkatengeneza plani ya maisha yenu ya hapo baadaye ama maisha yajayo. Kwake yeye hicho kitu kinakuwa hakuna na wala hawezi kupata huo muda, kwa sababu hiyo plani ambayo unataka kutengeneza wewe ama hayo maisha ya baadaye ambayo wewe unayaandaa, kwake yeye hayamuhusu, kwa sababu yeye tayari yuko bize, amechanganywa na biashara yake, ama tunasema biashara yake hii anaiamini kwa asilimia kubwa ni kitu ambacho kinampatia pesa. Kwa hiyo kwenye maisha yako yeye hana nafasi kubwa sana kihivyo, ama tunasema kwenye maisha yako sio mtu wa kuwa na wewe. Pengine anaweza akawa anakuambia kabisa, pengine mimi sihitaji kuja kuwa na wewe huko mbeleni, ama tutaachana, lakini unakuta pengine bado yuko na wewe. Hebu jiulize haya maswali kwanza mawili ya kwamba hivi kuna mwanamke ambaye kimsingi anakubali kuweza kuchezewa ama kuendelea kutumika utu wake pasipokuwa na matokeo huko mbeleni, labda kama utamuoa ama atakuwa ni mtu wako wa milele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta anajua kabisa mtaachana, lakini bado unakuta yuko na wewe. Kwa hiyo hapo utambue kwamba pengine kuna kamtelezo fulani ambako kapo, hivyo anaendelea kukatumia hako ka chance ama hako ka fursa ili kuhakikisha shughuli yake ama biashara yake ambayo nyingine anaifanya basi iweze kwenda vizuri. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba anakuwa ni mtu wa kuweza kuwadharau watu ambao wanakuwa ni maskini ama tunasema hawana kipato. Pengine inaweza ikawa hata kwa kuwasema kabisa ya kwamba fulani, je, amekuwaje na mtu fulani na wakati hana chochote? Unajua mimi namshangaa sana huyu mtu. Yaani akawa anawadharau watu ambao kimsingi hawana pesa ama tunasema hawana kitu mfukoni. Kwa hiyo akawa anawathamini zaidi wale watu ambao wana pesa kwa sababu ni kitu ambacho anakitafuta, lakini kwa wale ambao hawana pesa anawachukulia poa ama anawadharau kwa asilimia kubwa. Ukishaona mwanamke ana hii dalili, tambua kwamba hauko katika mazingira salama. Hata kama yuko na wewe, basi utambue yuko na wewe kwa sababu tu kuna visenti senti ambavyo anavipata ama kuna vitu tayari anavipata kutoka kwako ambavyo vinahusiana na mazingira hayo ya kifedha. Lakini pia utakuta anakukwepesha ama anakuweka mbali na marafiki zake wa karibu. Pengine hao marafiki ni watu ambao unawaona naye mara kwa mara ama ni watu wa karibu sana mara kwa mara. Anajitahidi sana kukuweka mbali ama anakuzuia usiweze kurol na hao marafiki kwa sababu anaogopa utaweza kupata walau chochote ama taarifa yoyote kuhusiana na mazingira hayo, kama urafiki wenu ukinoga ama ukikolea zaidi katika mazingira namna fulani. Kwa hiyo marafiki zake asilimia kubwa anakuweka nao mbali, pengine na hao marafiki zake wanaushirika katika hicho kitu ama tunasema wanafanya kazi ya aina hiyo moja. Kwa hiyo atajitahidi sana kuweza kuzuia usikutane na marafiki zake kwa sababu anawajua na wenyewe pia ni watu ambao wanatafuta pesa. Kwa hiyo kama amekupata wewe ambaye una pesa, atajitahidi akuzuie ili aweze kuvuna yeye na sio wale, kwa sababu anajua ukikaa na wale pia karibu ni kwamba wanaweza wakamzunguka ama wakamgeuka wakaweza kuvuna pesa kwako. Kwa hiyo wanakuambia hivi, mara nyingi ndege wafananao huwa wanaruka kundi moja, ama tunasema siku zote ambavyo vinafanana huwa vinaenda sambamba, ama tunasema vinatembea pamoja. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa makini katika mazingira namna hiyo pindi ambapo utamuona mwanamke kuzuia kwa marafiki zake. Pengine anaweza akawa anakuambia hawa marafiki zake ni watu wabaya, akawa anakuambia labda wana tabia mbaya, lakini kimsingi bado unakuta yeye yuko nao, ama tunasema urafiki wao unazidi kunoga ama unakolea. Yani ni watu ambao wako kwa pamoja, lakini yeye anakuwa anakuambia kwamba hao marafiki wana tabia mbaya, yani anawasema vibaya kimjumla, lakini bado yeye yuko nao sambamba ama yuko nao pamoja. Hii ni moja pia ishara na dalili kubwa ya kwamba hapo anakuwa analinda jambo ama analinda kwamba wewe mtu ambaye ndo unatumika pale kwa ajili ya kuweza kumpatia yeye maisha ama pesa, usije ukaingia mikononi mwa marafiki zake, kwa sababu hao marafiki zake wataweza kukupuna ama tunasema watakutumia wewe kuweza kujipatia na wao pesa, yeye atakosa. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba akiwa na mtoko ama kwenda sehemu, anaporudi anakuja na vitu vingi sana ambavyo pengine amevinunua ni vipya ama vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni vya thamani sana amekuja navyo. Mara nyingi mtu ambaye anafanya shughuli ya kujiuza na anapata pesa, basi huwa anahakikisha anajaribu kununua vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa vinamboreshea muonekano wake ama vinamsaidia kurahisisha kazi yake. Inaweza ikawa labda ni simu mpya, inaweza ikawa labda ni nguo mpya ambazo kimsingi akizivaa zitawavutia wateja, zinaweza zikawa ni nguo za mitego na vitu kama hivyo, kununua vitu kama vile makeup, nguo za ndani na vitu vingine, kwa sababu huwa wanajali sana miili yao, kwa sababu huwa wanaitumia kuweza kutengenezea pesa. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya vitu vingi vipya ataviandaa, atavinunua kwa ajili ya kuweza kutengeneza muonekano wake, lakini pia atajigharamikia sana kwenye swala la muonekano, kwa sababu muonekano ndo kila kitu. Hiyo ndo nguvu ambayo inaweza ikamshawishi mwanaume mwingine kuweza kumuhitaji katika swala zima la kimapenzi na akamlipa ili akalale naye. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine, anakuwa ni mtu ambaye hana limit ya marafiki, ama tunasema anakuwa ni mtu ambaye hana limit ya kujiachia, iwe ni mbele ya mwanaume, hasa kuweza kuonyesha tabasamu lake mpaka mwisho, ama tunasema mtu akimwomba tu namba basi anakuwa mwepesi kuweza kumpa. Kwa hiyo unakuta ana namba nyingi, akiombwa namba anapewa, anampa huyo mhusika ambaye anahitaji. Lakini pia ni mtu ambaye anajiachia, kila mtu anamuonyesha uzuri wake, kila mtu anamuonyesha tabasamu lake mpaka mwisho, anakuwa hana limit kiujumla ya kuweza kujiachia kwa watu wengine. Hapa kuna ishara kubwa na dalili kubwa ya kwamba huyu mwanamke pengine afanya zile shughuli za kuweza kufanyia mwili wake biashara. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni mtu ambaye pengine anaweza akawa anatumia vilevi, mfano kama vile sigara ama vinywaji fulani vikali. Hivi vyote kwa asilimia kubwa huwa vinatumika kama vile vitu vya kuweza kumpumbaza akili, pengine asiweze kukumbuka baadhi ya mambo pengine ambayo labda yanakuwa yanamsibu, ili akiwa katika lile tendo basi hata kama huyo mtu anakuwa hampendi iweze kuwa rahisi kwake yeye kuweza kumuingilia. Yaani atatumia njia hiyo ya mazingira ya madawa ya kulevya kuweza kujipumbaza kiakili, ili asiwe na akili timamu. Anapokutana na huyo mtu basi iwe rahisi kwake yeye kuweza kuingiliwa, hata kama anakuwa hajampenda, kwa sababu tu ya pesa, basi aweze kushiriki naye na akishamaliza inakuwa imeisha.
Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine kubwa kabisa ni mtu ambaye anapenda sana kupati, yani anapenda mazingira yale ya kwenda kusherehekea, lakini inakuwa ni sherehe za usiku zaidi, ama tunasema ni mitoko ya usiku. Kwa hiyo unakuta anapenda sana mitoko ya usiku, kwenda huku na kule, ni majira ya usiku, kwa sababu biashara hizi huwa zinakuwa ni rahisi sana kuweza kuzifanya usiku, unakuwa mtu huonekani. Kwa hiyo unakuta anapenda mazingira fulani, pengine labda ni kwenda klabu kujiachia, pengine ni kwenda kwenye mahoteli kujiachia, yani vitu vingi ambavyo vinahusiana na mazingira ya usiku, basi yeye unakuta anavipenda zaidi kwa sababu vinamfanya awe huru na biashara yake ambayo anaifanya. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine ni kwamba anakuwa ni mtu wa kuweza kutembea na vitu kama vile makeup, ama tunasema vitu ambavyo vinamfanya yeye anaweza kujiremba pindi ambapo atafika kwenye mazingira fulani. Ni kwamba akishamalizana na mteja labda wa kwanza, ili anapokwenda kwa mteja mwingine basi aweze kujirudishia muonekano wake wa awali, labda ile makeup itakuwa imetoka toka, lipstick itakuwa imetoka toka, basi atakuwa akitembea navyo hivi mara kwa mara, labda nakiona vitu kama hivyo, kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuboresha muonekano wake, kurudisha muonekano wake tena, ili hata kama akikutana na mteja mwingine basi huyo mteja mwingine aweze kumuona mpya. Lakini pia huwa wanapenda sana hawa watu kuogaoga mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kupunguza jasho labda na vitu ambavyo labda vitakuwa vimebakia mwilini mwao kama vile marashi na vitu kama hivyo ambavyo vimetokana na wateja tofauti. Kwa hiyo unakuta baada ya kumalizana na mteja anaenda anaoga, anapokwenda kwa mteja mwingine aonekane yuko smart tena, ni mwenye kuvutia tena. Kwa hiyo anakuwa anapenda sana kuweza kuhakikisha anaboresha muonekano wake, lakini pia anaongeza zaidi nguvu na anawekeza muda mwingi kuhakikisha anautengeneza muonekano wake, kama vile kuoga, kujiremba, kununua mapambo ya hapa na pale, vitu ambavyo vinakuwa ni vyenye kuvutia, ili anapokutana na mteja iwe rahisi zaidi kwa mteja huyo kuweza kumkubali, lakini pia kumpa pesa ambayo anakuwa anahitaji. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine kubwa, anakuwa mara nyingi akitumia vitu kama vile madawa, ama tunasema anakuwa na dawa maalum, kwa sababu kisayansi ni kwamba pindi ambapo mwanamke anaweza akashiriki tendo mara nyingi zaidi na watu zaidi ya mmoja, ama akabadilishana na watu zaidi ya mmoja, basi anaweza akajikuta akawa na tatizo la kutokwa na damu nyingi sana, hata kipindi kile cha siku zake damu zikawa zinaendelea kumtoka, ama hata kama inakuwa tu ni siku za kawaida zikawa zinaendelea kumtoka, ama akikutana na mtu zikawa zinaendelea kumtoka. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vidonge maalum unakuta hawa watu wanatembea navyo, pengine vinaweza vikawa vya kuzuia mimba, hivi vya kuweza kuzuia damu ambazo pengine zinakuwa zikimtoka mara kwa mara, vidonge vya maumivu na dawa tofauti ambazo zitamfanya yeye aweze kusalimika, ama baada ya kumaliza tendo labda na mtu fulani azuie mimba, au wakati mwingine anaweza akawa hata na kondom kabisa ambazo anatembea nazo kwa ajili ya kuweza kujilinda, kwa sababu hawa watu wako makini sana katika hiyo sekta, wanahakikisha hawapati magonjwa ili biashara yao iendelee kubamba, ama tunasema iendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini pindi ambapo unakuwa na mtu wa namna hii katika mahusiano, kwa sababu ni mtu ambaye ni mbaya sana, anaweza akakufanya ukajutia maisha yako yote. Lakini pia ishara nyingine na dalili nyingine, anaweza akawa ni mtu mjuzi sana wa kuweza kubadilisha staili tofauti tofauti pindi ambapo unakutana naye, hasa katika mazingira yale ya kitandani. Anakuwa ni mtu mwenye staili tofauti tofauti ambazo ni mpya kabisa. Kimsingi lazima uweze kujiuliza kwamba hizi staili huyu mtu amezijulia wapi? Basi utambue kwamba ndio hivyo, amezijulia katika mazingira yale ya shughuli ambayo anakuwa anaifanya. Lakini pia kitu kingine ni kwamba utakutana na mabadiliko katika sehemu zake ama nyeti zake mara kwa mara. Pengine unaweza kukuta zimeongezeka ukubwa, ama licha ya hivyo, kama atakuwa ni mtu ambaye anashiriki mara kwa mara, lakini pia anaishi labda na mwanaume wake ama yupo kwenye mahusiano, ni kwamba utakutana na utofauti mkubwa sana katika sehemu zake. Inaweza ikawa ni kuongezeka kwa ukubwa, lakini pia licha ya hivyo unaweza ukakuta ameziandaa vizuri kabisa, ama tunasema amezitengeneza. Mwingine anaweza akaziandaa kwa staili fulani, sehemu yake ile akawa amenyoa aina fulani ya mtindo, ama licha ya hivyo akawa amenyoa vizuri kabisa, na hii ni kwa sababu ya kuweza kuwavutia wateja ambao wanamhitaji yeye kwa ajili ya kuweza kumlipa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana anapenda kuhakikisha maeneo yake yanakuwa yamenyolewa, hasa pindi ambapo anakuwa labda na mitoko ya mara kwa mara, ama anapokuwa anaenda kufanya shughuli fulani. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kuwa makini na watu wa namna hii, kwa sababu hawa ni hatari sana, ni watu ambao wanaweza kuharibu maisha ya mtu, ni watu ambao Hawawezi kujali chochote katika maisha ya mtu, kwa sababu wao wanaangalia kutengeneza faida, wao wanaangalia kuweza kuongeza thamani katika maisha ya namna fulani ambayo pengine wanakuwa wakiyaishi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na la muhimu kuweza kuwa makini na watu wa namna hii. Kikubwa wewe kama ni mwanaume basi yakupaswa uweze kuwa makini. Kikubwa pia kama ni mwanamke yakupaswa kuweza kuwa makini na mazingira haya, kwa sababu ni vitu vyote ambavyo ni hatarishi sana, huwa vinawafanya wengi wanajutia na kuja kutamani ingekuwa hajapita humo mote na kufikia sehemu fulani, hasa zaidi kwa wale ambao pengine atajihusisha ama atakuwa kwenye mahusiano na mtu wa namna hii ama wa design hii. Nikushukuru sana, niseme asante. Kipindi hewani ni Ukweli. Basi binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine.